Huku taifa likishuhudia hali ya msukosuko kutokana na maandamano ambayo yamezidi kuacha athari kubwa. Wito umetolewa kwa vijana kuepuka ghasia na kuwa mabalozi wa amani. Haya yamesemwa wakati wa uzinduzi wa kampeni ya amani na uhamasishaji kuhusu fursa za kifedha na zabuni za serikali kwa wanawake ilivyoandaliwa na vuguvugu la Mama Kenya Movement katika kaunti ya Mombasa. Wanawake kutoka kaunti ndogo za Mombasa walijitokeza kama mabalozi wa amani, wakiahidi kushirikiana na viongozi ili kueneza ujumbe wa mshikamano na utangamano. Isitoshe, vijana wametakiwa kujiepusha na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii na kutotumiwa na wanasiasa kusababisha vurugu kwa upande mwingine. Polisi wamehimizwa kuonyesha ustahimilivu na kuepuka matumizi ya risasi dhidi ya waandamanaji wasio na silaha, huku wazazi wakihimizwa kuwalea watoto wao kwa umakini ili kuzuia kuangukia katika uraibu wa dawa za kulevya na upotovu wa maadili.
Hakikisha kwamba hawa viongozi wote kuanzia nyanja ya chini mpaka kwa rais wanahakikisha kwamba wanasaini mkataba wa amani. Na sisi pia na nchi za diaspora ambao ni wa Kenya tutahakikisha kwamba kwa sauti moja tunataka Kenya iwe na amani. Tunataka kurudisha Ukenya, tunataka kurudisha hadhi ya Kenya kupitia amani, amani, amani. Amani Kenya.
Amani.
Mama Kenya Movement, amani.
Amani. Mungu wa amani ashushe amani yake Kenya kama vile aliwashushia wana wa Israeli wakiwa Egypt. Ili tuokoe nchi yetu, tunataka kuishi na amani.
Hawa ni watoto tumezaa na wamepotea kiolelaolela kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Tunaomba rais wetu wa Kenya na deputy wake Kindiki, mukae chini na majensi ili mupate kukaa, mupeane mawazo na muangalie hii Kenya itakuwa na amani vipi.
You engage us in those tables. You engage half of us in the parliament. Guys, we will be very peaceful because those people there will present us and tell us, guys, can you shut up? We are going to air your views because they understand what we are in.
Na mbali na